Umetuhudhurisha Bwana, umetuleta Yehova katika ibada takatifu. Nimeliona wingu lako, nimeisikia sauti yako, umewasikilizisha watu wako sauti yako Yehova, kwa Roho wako, Roho wa Kristo, yule Roho Mtakatifu ukitufundisha Yehova. Wewe uliyeishi maisha hukuijua dhambi wala hukutenda dhambi, uliishi maisha.
Amen. Na ndio maana hiyo vita ilikuwa kubwa, na hata malaika akazuiwa kwa siku 21 mpaka Danieli naye awe ameomba kwa siku 21. Malaika mkuu zaidi Mikaeli ndiye aliyekuja sasa kumsaidia ili yeye aende kwa Danieli kumwambia uso kwa uso kwamba maombi yako yamejibiwa. Na huko nimeacha wanapigana, na sio tu mfalme wa Uajemi, na mfalme wa Amedi naye amejiunga. Haleluya. Kwa hivi unahitaji maombi ya muda mrefu, unahitaji maombi ya kufunga, hata yale yanayotuzuia katika mambo yetu, familia, ndoa, kazi, biashara, kila kitu ni pepo, ni roho za giza. Sasa inategemea ziko kwenye kiwango gani. Haleluya. Wakati fulani nikatoa mfano. Ukichukua gari ile hali ya ivute lori ya tani 7 itapata shida sana. Itavuta, itakuwa inatembea taratibu, labda kama kwenye lami, si ndio? Itavuta, itavuta, itatembea taratibu. Lakini ile ile ukaifungia semi-trailer, hata kama ni kwenye lami, hainyanyuki. Hata kama ni kwenye lami, ile hali ya haitavuta semi-trailer. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi mwambie Bwana pate neema ya kuomba mara kwa mara, sio kuomba tu, na kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema aliomba kwa siku 21. Ina maana alipofikisha siku 10 bado haikutosha, si ndio? Siku 15 bado haikutosha, mpaka ya 21. Sababu ya 4, kumkumbusha Mungu mahitaji uliyoomba. Kumkumbusha Mungu kile ulicho kiomba. Andika Isaya 62:6. Isaya 62:6. Naomba ufungue msomaji. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Umefika hapo? Omba kwa muda mrefu, omba kwa kufunga. Enyi wenye kumkumbusha Mungu. Hebu fikiria, Biblia inasema enyi wenye kumkumbusha Mungu. Sasa asili ya Mungu, Mungu ana sifa zote. Mungu hasahau, Mungu anajua kila kitu. Biblia inasema enyi wenye kumkumbusha Mungu. Na Mathayo 6:8 inasemaje?
Anasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji.
Kwa hivyo kumbe Mungu hatuwezi kumwendea kama watu wenye akili, wenye hekima, wasomi tunaojua. No. Kumbe tukimwendea Mungu sisi si kitu, ni kama wajinga tu. Amen. Tusiojua lolote. Mara kwa mara yeye anasema anajua mahitaji yetu kabla hatujamuomba, na yeye anasema mnikumbushe.
Na yeye anasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Maana yake ni kwamba hata utakapoona jambo limetendeka, usiache mpaka litendeke. Na Mungu hataki kutumia mtu mwingine, angependa kutumie wewe. Amina.
Amen.
Katika kufanya hilo unalohitaji, Mungu anataka kukutumia wewe. Hata kama utakuja kwenye madhabahu useme mchungaji uniombee. Sikiliza. Mungu atatumia nguvu iliyoko ndani ya mchungaji, lakini Mungu ataangalia mawazo yako, nafsi yako, vile unavyofikiri, vile unavyoamini. Kwa hivyo Bwana atatumia vyote viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya mtumishi wake itatenda maajabu, lakini mawazoni mwako kuna nini wewe unahitaji Bwana kujibu? Unahitaji maombi au maombezi? Moyo wako unamwambia nini Bwana? Imani yako inasema nini? Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kuthibitisha ya kwamba yeye ni wa kwanza kwetu katika maisha yako. Mtu ambaye anaomba kila wakati anajua maisha si yeye, maisha ni Mungu. Mtu ambaye anajidhili, anajinyima mwili wake, anajua ya kwamba huu mwili hauna thamani yoyote isipokuwa ni roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni wa ajabu. Hata yale ambayo anajua yatatokea bado anakupima. Alipomwambia Ibrahim, mwana wako wa pekee Isaka mtoe awe sadaka ya kuteketezwa, Bwana alitaka kujua mambo kadhaa. Moja ni kama mwanadamu anaweza akajitoa, ana kitu kimoja tu akasema kiondoke, asiwe nacho. Maana yeye baadaye alikwisha panga kumtoa mwana wake wa pekee. Je, yupo mwanadamu ambaye anaweza akaisikia sauti yangu? Yupo. Haleluya.
Amen.
Na Ibrahim baada ya kufanya hivyo, malaika akamwambia, kwa sababu haukumzuilia Mungu mwana wako wa pekee, sasa kila ulichoomba kinakuwa, kila alichoahidi kitatimia. Haleluya.
Amen.
Mweke Mungu mbele, na njia moja wapo ni maombi.
Amina.
Wangapi wanaweza wakachukua dakika 20 yuko peke yake anaomba? Nyosha kama unaweza kuchukua dakika 20 ukiwa. Sasa ongeza. Kipimo cha chini ni saa moja. Ndio kipimo cha chini. Yesu alipowaambia wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana, je, hamkuweza kukesha hata saa moja? Saa moja tu katika maombi Mungu anaichukulia ni kukesha. Saa moja katika uwepo wake, katika kuomba inatosha. Saa moja katika maombi Mungu anaita ni kukesha. Haleluya. Kwa hivi dakika 20, ongeza 30, ongeza 40, ongeza 50, ongeza iwe saa moja. Na nikisema saa moja haina maana utakuwa ukiomba tu saa moja. Unaweza katika saa moja dakika 5 ukawa umesoma neno, unaweza katika saa moja dakika 10 ukawa umeimba nyimbo ya kuabudu, lakini saa moja mbele ya uwepo. Kwa nini tuombe kwa muda mrefu? Sababu ya ngapi? Ya tano, kusikilizwa na Mungu. Kusikilizwa na Mungu. Yakobo 5:17-18. Yakobo 5:17-18, kusikilizwa na Mungu. Sababu ya tano, kusikilizwa na Mungu.
Je, wewe ungependa kusikilizwa na Mungu? Nadhani kila mwanadamu angependa kusikilizwa na Mungu, kama ambavyo ungependa kusikilizwa na baba yako, mama yako, kama ambavyo ungependa baba yako atenge muda kwa ajili yako au mama yako atenge muda kwa ajili yako, kama ambavyo ungependa kile unachomwambia baba yako akitende. Mtu anayesikilizwa na Mungu ni kwamba kila anachomwambia Mungu, Mungu anafanyaje? Anafanya. Ndio maana yake. Kila ambacho unamwambia Mungu, Mungu anakitenda. Hii inaitwa kusikilizwa na nani? Na Mungu. Na kama Mungu akikusikiliza, maana yake kila unachomwambia anafanya. Ni rafiki yako. Na yeye kama ana kitu anataka kutenda, maana yake atakuja akwambie. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim. Yeye alikwenda kumsikiliza Ibrahim. Inakuwa ni kutoka kwako kwenda kwa Mungu na kutoka kwa Mungu kuja kwako. Hata kama wewe ni mwanadamu, Mungu anakupa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Mungu akitaka kutenda jambo, hata kama ni jambo baya, lina madhara juu ya ndugu yako, juu ya kanisa, juu ya nchi, Mungu atakuuliza, anasema, sensitive, nifanye jambo hili? Aone na wewe unaona ni sawa ya kwamba kiasi cha maovu, kiwango cha maovu kinastahili ghadhabu ya Mungu ambayo anaiachilia. Kwa hivyo atakuuliza, sensitive, nifanye hili? Ukisema hapana, anasema okay, basi ngoja tusubiri hata wakati, hata wewe utaona ya kwamba mtu huyu, watu hawa, kanisa hili, ukoo huu, nchi hii inahitaji, inastahili adhabu ya Mungu. Ndivyo Mungu alivyo. Alimwambia hivyo Ibrahim, nitafutie watu ukiwapata wa Sodoma, mimi siangamizi. Ibrahim anahesabu 50. Anarudi tena Mungu, wakiwepo 40 siangamizi. Anarudi tena, anaangalia Sodoma, 40 nitapata hapo. Anarudi tena kwa Mungu. Mungu, wakiwepo 30 siangamizi. Anatulia tena, anafikiri, watu hawa wakiwepo 20 siangamizi. Can you imagine that? Si umesoma Biblia yako? Haleluya. Mpaka Ibrahim alisema, safari hii sijui atanikubalia. Na Mungu alikuwa mwaminifu hata wakati anatuma malaika kuangamiza Sodoma. Alikuwa anawatafuta wale watu, idadi ya watu wa mwisho ambao Ibrahim aliomba, hakuwapata. Aliwatafuta, aliwatuma wale malaika, tafuteni hawa watu. Wanawaambia wale wachumba wa watoto wa Lutu, nyie mmeshachumbiwa, katafuteni mitaani hao wachumba zenu, waungane na watakatifu. Wanatafuta hesabu itimie, haikutimia. Haleluya.
Amen.
Kusikilizwa na Mungu. Hebu soma hiyo Yakobo. Yakobo anarudia yale ambayo Elia alikuwa akifanya. Ulifika pale Yakobo 5:17-18.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Kama sisi.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amen. Huyu ni mtu aliyekuwa anasikilizwa na Mungu. Unajua aliwaambia miaka 3 na nusu haifanyeje? Mvua hainyeshi. Hebu fikiria wewe unatamka hivi. Na zaidi hapo unasema itanyesha, lakini kwa neno langu. Kwa neno.
Biblia haisemi kwa neno la Mungu, kwa neno, yaani mimi Eliya nikitamka ndio inanyesha. Maana yake anasikilizwa na Mungu, anachokisema yeye na Mungu anafanyaje? Anasema ndicho hicho. Walishindwa kumuua sababu alijua huyu jamaa tukimuua tu atakuwa hayupo, na yeye ameshasema mpaka tena atamke ndio ifanyeje? Inyeshe. Sasa mkimuua bwana mchezo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamani kusikilizwa na Mungu, na Mungu asifanye kitu bila kukujulisha. Ni maisha matamu sana. Yanazidi biriani, kula biriani, asali, maziwa, yanazidi chochote kile, yanazidi chochote kile, yanazidi hata kama ungekuwa unaishi wewe umepanda ndege haitui, yani uko angani tu. Hicho ni kitu kidogo kusikilizwa na nani? Na Mungu. Maanake unaweza ukaamuru vitu vya ajabu. Unaniambia jua simama. Ukipita kwenye mti wa nani wa nazi unaambia kauka. Si watu watakutafuta. Haleluya.
Amen.
Wafalme watakuja, watapanga mstari. Tunataka uamuru kitu fulani, amuru. Wow. Inawezekana. Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikuwa na mwili huu na alikuwa na nyama kama hivi tulivyo. Sababu nyingine kwa nini tuombe mara kwa mara kwa muda mrefu na kwa kufunga ni kuwa katika utukufu na uwepo wa Mungu. Kuwa katika utukufu wa Mungu, kuwa katika uwepo wa Mungu. Wakati msomaji anakwenda katika Luka 9:28 hata 32, nikupe tu mfano wa utukufu wa Mungu. Luka 9:28 mpaka 32. Biblia inasema katika Injili ya Luka, kivuli cha Petro kiliponya. Kilifanyaje? Kiliponya. Huo ni utukufu. Nadhani tusome kwanza hiyo Luka 9:28-32, alafu tuone utukufu wa Mungu. Upo katika Matendo 19 mstari wa 11. Natafuta ufahamu utukufu wa Mungu. Maana ya neno utukufu lilivyotumika hapa, sio swala la heshima, sio swala la kuinuliwa, sio swala la kuwa juu. No, ni uwepo wa Mungu. Kuwa katika uwepo wa Mungu, kutembea na nguvu ya Mungu mahala popote. Amina. Unajua Elisha, Biblia inasema aliomba maradufu ya upako wa Eliya, si ndio? Na ndivyo ilivyokuwa, alipokea maradufu ya upako wa Eliya, kwa sababu maiti yake, mwili wake, hebu fikiria, Elisha amekufa, mwili wake bado unaponya. Haleluya. Huo ndio unaitwa utukufu wa nani?
Umefika pale kwenye Luka 9:28-32.
Nasoma katika jina la Bwana. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka.
Sura ya uso wake ikafanyaje? Huo ni uwepo wa Bwana, ni uwepo wa Mungu, ni utukufu wa Mungu.
Mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona.
Ndio waliona utukufu.
Samahani, nitarudia mstari wa 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo.
Haleluya. Ninaongelea kuhusu utukufu wa Mungu. Sasa naomba tusome, maana namalizia kwa pointi hii ya 6. Tusome Matendo 19 mstari wa 11. Tunaongelea utukufu wa Mungu. Matendo 19:11. Biblia inasema sura ya Yesu ilibadilika, mavazi yake yaling'aa, yalimetameta. Unajua kuna wakati mtumishi wa Mungu anaweza akasimama ukaona kama ni roho chafu, ni roho wa giza, mtu mwenye roho anakimbia, anakuwa ameona nini, wala haujatamka wala hujafanya chochote. Ule ni utukufu, ni mng'ao, anaona miali ya moto, anaona miali kama ya malaika, anaona uungu. Matendo 19:11.
Neno la Mungu linasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Miujiza ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Amina. Amen. Ni hivi, unachukua leso, mtu anachukua leso anapeleka nyumbani. Kwa leso hii anapona homa, anapona moyo, au kwa koti. Ndio neno la Mungu linasema. Si umesoma vizuri? Sio kwamba Paulo anaomba, leso aliyoitumia inaleta uponyaji. Kinacholeta uponyaji ni utukufu. Mtu huyu anakuwa na utukufu wa Mungu, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata mwili wake, hata vile anavyovitumia vinakuwa na nguvu ya Mungu. Huwezi kupata hiyo kama wewe sio mwombaji wa mara kwa mara kwa muda mrefu. Huwezi kupata hiyo kama wewe sio mwombaji unayefunga na kuomba. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inataka hivi, sio ile ya kusema eti kanunueni vitambaa hapo mlete.
No. Sio. Sasa hivi watu kwa walimu wa uongo na manabii wa uongo ambao Yesu Kristo hakuwatuma wanafanya hivyo. Neno lake halisemi hivyo. Neno lake linasema kitambaa kinaponya. Lakini kitambaa ni hicho kitumia. Kama nimekitumia, tumia basi. Sio sijui nunua, weka kitu fulani. Lazima uwe umefika kwenye utukufu huu. Nguvu ya Mungu iko na wewe. Ina maana mtu kama huyo hata kama amelala, amelala. Na wewe ukienda kulala karibu na yeye unapona. Hata hajui kama Janet anacheka. Hata hajui kama umelala karibu na, si ndio? Ukisoma hii Marko ule mstari wa 36, Biblia inasema wale wagonjwa walitaka ngaa waguse nguo, si ndio? Kinachowaponya ni ule utukufu. Bwana tubariki sote, atuwezeshe kuishi maisha ya kuomba asubuhi, mchana, jioni, usiku, maombi ya muda mrefu.
Muumba miisho wa dunia, wala hapana mwingine kama wewe. Ninalibariki jina lako wewe uliye Mwokozi wa ulimwengu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kama ulivyomwambia Yeremia, tazama uhai milele na milele, nawe unazo funguo za mauti na kuzimu. Jina lako ni jina lipitalo kila jina. Kwa jina lako Yesu kila goti hupigwa la vitu vya mbinguni, kwa jina lako Yesu kila goti hupigwa la vitu vya duniani, kwa jina la Yesu kila goti hupigwa la vitu vya chini ya nchi, majini, mapepo, mashetani, roho za giza hupiga magoti jina lako linapotajwa. Neno lako linasema katika Luka 4:41, mapepo hupiga kelele yakisema usituangamize, yakisema je, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Tunakujua unani, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaibariki jina lako Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kwa neema yako na kibali chako siku hii ya leo, mchana wa leo, jioni hii ya leo, katika hema hili la kukutania umetuhudhurisha Bwana, umetuleta Yehova katika ibada takatifu. Nimeliona wingu lako, nimeisikia sauti yako, umewasikilizisha watu wako sauti yako Yehova, kwa Roho wako, Roho wa Kristo, yule Roho Mtakatifu ukitufundisha Yehova. Wewe uliyeishi maisha hukuijua dhambi wala hukutenda dhambi, uliishi maisha ya maombi, maisha ya kufunga. Bwana wa mabwana, ninaomba kwa neema yako, achilia ile nguvu, tupate kibali ya kwamba maisha yetu yataongozwa na nguvu, ni nguvu kutoka juu inayoletwa na maombi, inayoletwa na kufunga. Tuudhiri mwili huu, mwili wa udongo, mwili wa dhambi, mwili ambao hautairithi nchi mpya na mbingu mpya, mwili ambao hautakwenda mbinguni wala haujachagua kwenda mbinguni, mwili utaobaki katika dunia hii. Yehova, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu zako, naachilia nguvu yako. Sema na watu wako, wape ujasiri, wape kiu, weka njaa ndani yao, njaa ya maombi, njaa ya kufunga, weka kiu ndani yao, kiu ya maombi, kiu ya kufunga, weka kiu ndani yao, ya kwamba watatenda miujiza. Utawatumia kama chombo. Boko utawatumia, Tegeta utawatumia, Bunju utawatumia, Mwenge utawatumia, Kinondoni utawatumia, Dar es Salaam utawatumia, Tanzania utawatumia kama chombo, kama chombo. Bwana wa mabwana, haiwezekani ilipokuwa ndani yao ile nguvu na mamlaka itokayo kwako juu, Bwana umeiachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jinyakulie Bwana, Bwana wa mabwana, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye uweza. Ni hawa, ni binti huyu, ni kijana huyu, ni mama huyu, ni baba huyu, ndiye uliyemwita katika madhabahu hii Bwana. Nami naomba usipite kwa damu ya mwana kondoo. Neno lako linasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote katika dunia hii mtazidishiwa. Nami ninaomba ya kwamba tutamani kuwa katika uwepo wako, kuwa katika utukufu wako, ili tuone matendo makubwa yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Bwana utatutumia kama vyombo tu kuyafanya na kuwashangaza wakuu na Matajiri ambao hawaujui uwepo wako, neema yako, nguvu zako na mamlaka ulio nayo. Bwana, achilia neema hiyo juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu hii ikawa ni madhabahu kimbilio. Ni hawa ndio watenda kazi, ni hawa ndio uliowaita, kama ulivyoambia wanafunzi wako, mwombeni Bwana wa mavuno atume watenda kazi. Jinyakulie Yehova, jinyakulie Yehova, jichagulie Yehova. Wako mahali hapa, wameisikia sauti yako, umewafundisha leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu hii Yehova ikatoe maji na chemichemi zilizo hai, chakula chenye uzima, yale majani mabichi. Bwana, nyumba hii ikawe ni nyumba ya makimbilio. Mataifa watakimbilia, wenye shida watakimbilia, yatima watakimbilia, wagonjwa watakimbilia, wenye kansa watakuja, wenye ukimwi watakuja, wenye ugonjwa wa moyo watakuja, wanaoumwa uti wa mgongo watakuja, wenye kisukari watakuja, waliokata tamaa watakuja, wafu watafufuliwa, maana ipo nguvu katika madhabahu yako. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ninaomba nafasi ya kwamba mmoja wa hawa ukamsikilize kama ulivyomsikiliza Eliya. Mvua haikunyesha miaka 3.5, kwa neno lake tu ilinyesha. Ndivyo Bwana unavyoweza kujichagulia watumishi kati ya hawa, ukatenda maajabu katika dunia iliyokosa matumaini, watu wakajua Mungu unaishi, wewe ni Yesu, yeye yule haubadiliki, jana na leo na hata milele, milele iliyopita na milele ijayo. Wewe ni Bwana, mamlaka na uweza zi juu yako. Kwa damu ya mwana-kondoo, ninakusihi Yehova, ninakusihi Yehova, fanya kazi na watu wako na kanisa lako, achilia vipawa na karama, nguvu yako ya Roho Mtakatifu ikajidhihirishe kati yetu. Nami ninawainua Bwana, maana wako katika maombi, mahitaji yao Bwana unayajua, ndivyo neno lako linavyosema. Tumekukumbusha leo, tumekukumbusha leo, wamekukumbusha leo kuhusu roho zao, maisha yao, Mungu wa miungu, kuhusu watoto wao, familia zao, kazi zao, mifugo yao, kilimo chao. Wamekukumbusha Yehova ya kwamba wana vita na kuzimu, wana vita na wachawi na waganga, wana vita na wasoma nyota na wapiga ramli. Simama sasa, simama sasa, wafedheheshwe, waanguke, wateketezwe, waondoshwe, wazimwe kama utambi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba neema ya kwamba uichukue vita yao ikawe yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, wala hapatakuwa mtu atakayesimama mbele yao. Kwa damu ya Yesu, Bwana wa mabwana, ninawainua patakatifu pako, mkono wako wenye nguvu ukawaguse, ukawaongoze Yehova. Funua macho ya mioyo yao, yatiwe nuru Yehova, wape mafunuo juu ya mwito wako mkuu, ile neema na utajiri wa urithi wako ulioweka katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, wakawe ni baraka, wakawe ni chemichemi ya uzima katika kanisa, katika familia na hata katika nchi. Ijulikane wewe unaishi kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, jitwalie tukufu. Amina.